Asifiwe na habari za asubuhi, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Ni Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa pili 2024 na toka madhabahu ya VCCT ninakukaribisha katika Morning Glory ya siku ya leo. Ninamtukuza Mungu kwa nafasi hii aliyonipa, lakini namshukuru baba na mama wa nyumba hii ya VCCT kwa kunipa nafasi hii tena ya kuwa na wewe katika juma hili. Tutaanza leo, tutakwenda mpaka siku ya Ijumaa na tutakuwa tunaangalia kitu ambacho nimekipa jina hili, unawahitaji watu, unawahitaji watu, unawahitaji watu. Na muda mfupi ujao nitakueleza leo tutajikita katika kitu gani, lakini kabla ya hapo naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema ambayo umenipa kuongea na watoto wako, watu hao wa muhimu sana ambao Bwana wanaamua kufuatilia ibada hii asubuhi njema ya leo. Yesu Kristo, wametamani kukutana na wewe. Sifai kwa lolote. Neno linasema siwezi lolote pasipo wewe Yesu. Asante kwa kuwa upo kutuhudumia wote, msikilizaji huyu na mimi mwenyewe, na asante kwa kuwa utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Kwa tutazungumza habari ya unawahitaji watu. Mkazo kabisa hapo ni tutakao kuwa tunakazia ni namna ya kuonyesha ushirika, namna unavyoweza kuonyesha ushirika. Kabla hatujaendelea, tusome maandiko. Tutakuwa tunaangazia maandiko haya, Matendo ya Mitume sura ya pili 42, nitaruka 43, nitaenda 44 mpaka 47. Na ni vizuri niseme kanisa limezaliwa, Roho Mtakatifu amemwagwa, amejaa juu ya wale 120 waliokuwa pale ghorofani, na baada ya hapo Petro amehubiri Injili na 3,000 wameokoka. Biblia inatueleza sasa mwanzo wa hilo kanisa nini kiliendelea. Mstari wa 42 Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika Biblia, lakini inasema wakadumu katika ushirika. Walikuwa ni watu ambao wana upamoja, ni watu ambao wamenia mamoja, lakini walidumu katika kuumega mkate. Ina aspect ndani yake ya meza ya Bwana, lakini wakati mwingine tunaweza tukazungumzia ushirika tu na kushiriki chakula pamoja, lakini katika kusali pia. Hayo ni mambo kadhaa ambayo walidumu kuyafanya. Mstari wa 44 Biblia inasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja. Inaendelea kuonyesha ushirika na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Unaweza ukaona mstari huu wa 44 unaonyesha kiwango cha juu sana cha ushirika waliokuwa nao. Sasa mazingira yao ziko sababu theologically naweza nikazungumza, lakini ni muda tu hauwezi ukaniruhusu kufafanua kwa kina hivyo, lakini kulikuwa na sababu za wao kuuza vitu na kuwa wanagawiana. Walikuwa wanaishi kama ujamaa wa enzi hizo ambao tunaambiwa sisi ambao hatukuweza ku experience. Na Biblia inaendelea kusema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakiumega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Walikuwa ni watu wenye ushirika. Sasa mstari wa 47 unasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Ukiona mahali popote kuna ushirika, kuna upendo, watu wana mshikamano, ujue mwishoni kwenye hicho kitu au hilo kusanyiko kuna jambo la ushindi linatokea. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Ndugu zangu, tunazungumza habari ya unawahitaji watu na tunajikita katika kusema ni kwa namna gani unaweza ukauonyesha ushirika kwa wengine, kwa sababu usipoonyesha ya kwamba unajali watu, unataka kuwa na watu na wao watakwenda mbali na wewe. Namna gani unaweza ukaonyesha ushirika? Kwa hiyo somo la leo tunajikita kwenye kitu ambacho nimekiita kukusanyika. Baba yetu Mchungaji Nkone amezungumza wiki iliyopita, habari ya kukusanyika ni ya muhimu sana. Kwa namna mojawapo ya kuonyesha ushirika ni kukusanyika, na hicho ndicho ambacho ninadili nacho kwa siku ya leo. Sasa nisikilize, Mungu anataka watu tufaane. Wewe unifae mimi na mimi nikufae wewe. Mungu anataka kila mmoja awe wa faida kwa mwingine.
Mungu ametuumba katika namna ambayo anatamani tuwe pamoja. Haijalishi una nini au hauna nini. Mungu anataka tuwe watu ambao tumeshikana namna hii, na especially kama watu ambao ni waamini. Biblia inazungumza habari ya kuanzia kwa waamini. Biblia inatutaka tuwe watu wenye mshikamano, inataka tuwe watu tuwe sehemu ya maisha ya watu na wao wawe sehemu ya maisha yetu. Labda ni vizuri niseme hili, tunapozungumza kwa habari ya ushirika ni muhimu sana ufahamu concept hii hapa. Jambo au kitu muhimu kuliko vyote mbele za Mungu ni mwanadamu. Mtu au watu ndio kitu au jambo muhimu sana mbele za Mungu kuliko vitu vingine vyote. Muda wangu hautoshi, ningekupitisha kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza ukianzia 27 mpaka 30. Biblia inaonyesha Mungu sasa amemuumba mtu. Biblia inasema akambarikia, halafu akaanza kumtajia vitu vyote alivyoviumba kabla ya kumuumba huyu mwanadamu. Akamwambia, hivi vyote nimeviweka chini yako, nenda ukatawale vyote. Kuonyesha mtu alivyo muhimu kwa Mungu. Kila unachokiona ambacho sio mtu, Mungu alikitengeneza, alikiumba, alikifanya kwa ajili ya kumhudumia huyo mtu. Sasa ukitaka kwenda sawa na Mungu, usimpuuzie mtu. Haijalishi ana nini au hana nini, umemzidi kitu gani au amekuzidi kitu gani, usimpuuzie mtu. Ni wa muhimu mno huyo mtu mbele za macho ya Mungu unayemhitaji sana. Ukitaka upishane na Mungu, wewe usijali watu, nenda kinyume na maisha ya watu, haribia watu maisha, usitake watu, usitake kuwa karibu na watu. Watu ni wa muhimu sana. Miti haiwezi ikawa muhimu zaidi ya watu, wanyama, ndege, wadudu, maji tunayoyazungumzia, tunasema maji ni uhai, lakini yameumbwa kwa ajili ya mtu. Kwa sababu gani? Mtu ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Inatisha leo hii ya kwamba dunia imefika mahali ambapo vikao ni vingi sana kujadili namna ya kutunza mazingira. Nafahamu of course tunatunza mazingira kwa ajili ya mtu vile vile, lakini wakati mijadala ya aina hiyo ikiwa ni mingi, vinakaliwa vikao international vikubwa sana vinavyotumia hela nyingi sana. Wakati huo huo kuna watu wana agenda, hasa nchi za nje huko, wanazungumzia kutoa mimba kirahisi rahisi tu. Sasa tuko tunazungumza kutunza miti, wakati huo huo tukatoe mimba. Nadhani kuna priorities zimeyumba mahali hapo. Mtu anatangulia. Utautunza mti kwa ajili ya mtu, usimuue mtu ukatunza mti. Why? Kwa sababu mti ni kwa ajili ya kumhudumia mtu. Mtu ni muhimu sana mbele za Bwana. Ilibidi Yesu afe msalabani kwa ajili ya mwanadamu, kuonyesha namna gani mtu ni wa muhimu sana. Na amri zote, ukizungumzia sheria kwa Waisraeli ilikuwa sio zile sheria zile amri 10 tu, ulikuwa unazungumzia sheria zinazidi 600. Lakini Yesu akaja akasema hivi, amri zote zile ziko summarized katika mstari huu. Ile Marko sura ya 10, 12, ukisoma mstari wa 30 mpaka 31, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, akili yako yote, roho yako yote. Anazungumza umpende Mungu kiasi hicho. Lakini kinachofuata akasema penda watu, mpende jirani yako sawa sawa, of course na unavyoipenda nafsi yako. Kwa hiyo ningeiweka hivi: mpende Mungu, jipende mwenyewe, kwa sababu na wewe ni mtu pia ambaye Mungu anakujali. Halafu mpende jirani kama unavyojipenda wewe. Penda Mungu, jipende wewe, mpende na jirani yako. Kwa nini? Wewe na hao majirani zako ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Na andiko lingine kwenye Yohana wa kwanza 4:20 linazungumza habari ya kwamba huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona kama unachukia mwanadamu unayemuona. Maana yake ni nini? Kama unampenda Mungu utapenda watu wake pia. Kama kweli unampenda Mungu atakupa kukomaa, utakuwa mtu imara ndani na unaweza ukapenda watu wake pia. Nikupe mfano tu.
Baba yangu Mchungaji Nkone amewahi kunifundisha, aliniambia hivi, nikikutuma mahali kwa watu muhimu, watu wakubwa, kuna wale watu unaowakuta wako karibu naye, wengine wanaitwa executive assistants, wengine wanaitwa personal assistants, au hata wale masekretari. Ukikutana na wale watu, nimekutuma kwa mtu mkubwa, lakini wale waangalie kwa jicho la tofauti. Chukua namba yake, jenga mahusiano naye, mpigie simu. Kuna siku sitakuwepo mwanangu, utakuwa unamhitaji yule mtu mkubwa, wa kukusaidia ni huyo mdogo, huyo ambaye wengine wanampuuzia kwa sababu labda hana hilo licheo. Lakini kingine alichoniongezea ni hiki, watu wa aina ile ambao wako karibu na watu wakubwa kiasi kile, siku yoyote utashangaa ametani kuwa mtu mkubwa pia, mtu mkubwa usiyeweza kudhani. Sasa iko hivi, alichokuwa ananifundisha ni nini? Yule mtu ambaye ni wa muhimu kwa yule mtu mkubwa ambaye ninakutuma kwake, usimpuuzie. Na mimi nilitaka kusema siku hii ya kwamba kama mtu ni wa muhimu sana mbele za Mungu, jitahidi uwe na ushirika naye. Kuna baraka nyingi sana ukimjali mtu ambaye Mungu anamthamini kwa kiwango hiki nilichokisema. Sasa tukiwa tuna ufahamu huo kwenye ndani yetu, nitaka kuzungumza habari ya kukusanyika kama njia mojawapo ya kuonyesha ushirika wetu pamoja na watu. Kukusanyika ndio somo la leo. Cha kwanza ambacho nitaka kusema kwenye kukusanyika, unapofika mahali ukawa na wengine, whether ni ibadani au ni kusanyiko fulani, labda ni kikao cha familia yenu, ni shughuli fulani ya familia yenu, ni harusi fulani, unapoenda na wewe ukajumuika pale, cha kwanza unaonyesha kutambua umuhimu. Unaonyesha kutambua umuhimu. Sasa sikiliza, huwa tunasema hivi, sio kwamba muda huwa haupo, ila muda huwa upo kwa mtu husika kwa ajili ya yale mambo ambayo kwake ni ya muhimu. Ukiniambia sikuweza kuja kwa sababu nilikuwa busy sana, na mimi nakuelewa, kwa sababu na mimi pia huwa nina apologize namna hiyo, ila ukweli ni huu hapa: kuna mambo yako yalikuwa muhimu zaidi, yalizidi kile nilichokuwa nacho, ndio maana hukuweza kufika. Ndio maana yake. Hasa ndugu zangu, makusanyiko ni vitu vya muhimu sana, especially kama ibada ni vitu vya muhimu sana. Sasa ngoja nikwambie kutambua umuhimu wa nini. Unapokusanyika umetambua umuhimu wa nini. Moja, sababu ya kuwakusanya. Kwa mfano, kwa kanisa unatambua sababu ya ibada. Kwa nini tunakusanyika kufanya ibada? Tunakuja kumwabudu Muumba wa mbingu na nchi. Tunakuja kumwabudu yule ambaye amekuumba hata wewe mwenyewe. Tunakuja kumwabudu sio tu muumbaji, lakini anayekupenda kuliko chochote kile. Lakini sio hivyo tu, unapokusanyika na wengine unatambua umuhimu wa wale ambao unakusanyika nao, sio tu Mungu, lakini wale ambao mna ushirika wa pamoja, ambao mnakusanyika nao, unatambua ushirika pamoja nao. Ukisoma Yohana sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inazungumza ya kwamba mama yake Yesu alikuwa kwenye harusi ile ya Kana, na walipoishiwa divai akamfata Yesu, kwa sababu Yesu naye alikuwa amealikwa. Ndugu zangu, labda sina kitu kikubwa sana cha kuongea hapo, ila nitaka kusema tu hili: Yesu alienda harusini, Yesu alikusanyika. Wasomi wa maandiko wanadhani ile harusi ya Kana ilikuwa ni harusi ya Yohana, na wengi sana wanafikiri mama yake Yohana alikuwa dada wa mama yake Yesu, alikuwa dada wa Mariamu. Na ndio maana Mariamu walipoishiwa divai alikuwa anahangaika sana kwa sababu labda ilikuwa ni aibu ya familia. Kwa hiyo Yesu alienda kwenye harusi ya mtoto wa mama yake mkubwa. Yesu alikuwepo. Yesu alijihudhurisha. Yesu alipatikana. Sikiliza hili. Kabla Yesu hajatatua tatizo la divai, ilibidi kwanza awepo. Ukiwepo ukashiriki, kuna na mengine yanaambatana na wewe kushiriki. Kukusanyika na wengine ni kitu muhimu sana. Biblia imetuasa tusiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya watakatifu. Kwenye Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 15. Mtu mmoja, kanisa moja, nilisikia mchungaji huyo anatoa ushuhuda, Anasema huyo mtu alikuwa haji ibadani, hakusanyiki na wengine. Akiulizwa anasema niko bize, biashara zangu ziko zimepanuka sana, siwezi kuwa na muda mimi wa kuja ibadani. Ukafika wakati fulani afya yake ikawa imezorota kidogo. Alipoenda kwa daktari, daktari akamwambia maneno magumu kidogo, akamwambia ripoti yako ninayoiona hapa ya vipimo siifurahii sana. Akamwambia una kansa ambayo imefikia stage mbaya kidogo. Ilikuwa imefika stage mbaya. Yule mtu akaanza kuonekana kwenye ibada zote. Mchungaji akaenda kumbana, akamwambia vipi, nimekuwa sikuoni sana. Akasema pastor, nimepimwa nimekuta nina kansa na nimegundua wa kuniponya ni Mungu peke yake, ndio maana ninapatikana ibada zote. Ndugu zangu nisikilizeni, hautakuja ibadani kwa sababu umepimwa umekutwa una ugonjwa. Hautakuja ibadani kwa sababu kuna tatizo fulani limetokea ofisini kwako. Kwa hiyo hauwezi, inabidi umkimbilie Mungu kwa sababu kuna tatizo. Hapana. Tunapokuja kukusanyika pamoja na wengine, kwanza tumetambua umuhimu wa kusudi la kusanyiko lile. Tunamwabudu Mungu wa miungu ambaye nina tatizo au sina tatizo, status yake itabakia kuwa hivyo hivyo. Lakini tunatambua umuhimu wa wale wengine ambao tunakusanyika nao. Alisikika mtu mmoja anasema, zile ibada siwezi kuhudhuria kwa sababu vile vitu naviona wanaohudhuria mle sio level yangu. Ukweli ni kwamba hicho kiburi kuna siku kitashushwa. Kuna siku kitashushwa. Kuna siku utahudhuria ibada hizo hizo ulizokuwa unasema wale watu sina sana ninachoweza kunufaika nao. Mungu anahitaji whether tuna nini au hatuna nini, tujumuike pamoja. Anataka tukusanyike. Anataka tukusanyike. Patikana ibada za Jumapili. Mwanamke unayenisikiliza, wewe hasa wa VCCT, patikana ibada za WOGM. Na wewe mwingine nenda kanisani kwenu, kusanyika na wenzako, usijitenge, usikae peke yako, nenda kakusanyike. Unaonyesha umuhimu wa zile ibada, unaonyesha umuhimu wa vile vitu. Nenda kakusanyike. Jitahidi sana, nenda kakusanyike. Nenda kwa ibada za wanaume wenzio. Kijana, nenda kakusanyike na vijana wenzio, ni muhimu sana. Nenda kwenye gatherings za kijamii, makusanyiko ya kijamii, of course yale ambayo ni muhimu, sababu mengine inawezekana yakawa ya kuharibu maisha yako. Jitahidi uende. Ndugu zangu, juzi juzi tu mwezi wa 12 tumemaliza Pasaka, tumemaliza Krismasi, tumemaliza Christmas Resound hapa kanisani. Tarehe 27 tulikuwa tuna harusi, tarehe 28 of course, tulikuwa tuna harusi ya mdogo wa mke wangu mbali sana, Kigoma, Kibondo. Niliondoka hapa kwenda kujumuika, nikafika nikafanya harusi. Kesho yake nikawa niko ninasafiri, ninawahi hapa siku ya Jumapili niwepo. Ilibidi niende, ni kilomita nyingi sana kule, lakini presence yangu ilikuwa ni muhimu sana. Na kuna tofauti ya kusema tu nilituma mchango na mimi kuwepo pale. Jitahidi ukusanyike, ni jambo muhimu sana. Lakini jambo la pili, la kwanza kwenye kukusanyika, unaonyesha kutambua umuhimu moja wa kusudi la kusanyiko hilo, lakini mbili, wale watu ambao unakusanyika nao unaonyesha umuhimu wao. Jambo la pili, unaonyesha ya kwamba uko tayari kuchukuliana na wengine. Uko tayari kuchukuliana na wengine. Sasa muda usingenitosha kukueleza, Yesu alikaa na wanafunzi wale mitume 12 kwa miaka 3.5. Baadhi ya watu mle walikuwa pasua kichwa. Kama kuna kitu najifunza kwa Yesu ni kukaa na watu wagumu, ukadumu nao. Sikiliza kanuni hii, usijitenge na watu kwa sababu kuna watu mmepishana mitazamo. Rudi kuwa katikati ya watu, kaa na watu. Ningekuwa na muda ningekueleza, lakini Marko 10:35 mpaka 41, 44 mpaka 45, Yohana pamoja na Yakobo wanamfuata Yesu. Literally wanamuomba wawe na vyeo. Mimi niwe nakaa mkono wako wa kulia, huyu ndugu yangu anakaa mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu anawaambia, sikilizeni, kikombe ninachokinywea hamwezi kukinywea vijana, hamwezi mkakinywea.
Na hapo hapo ukisoma mistari ya chini yake, wanafunzi wengine 10 waliobaki wakakasirika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa humu kuna watu walikuwa wanataka vyeo, kuna watu walikuwa vile vile ambavyo makusanyiko yetu matatizo yalivyo. Kulikuwa kuna hayo mapambano. Hiyo ni Marko sura ya 10 35 mpaka 41. Unaweza ukaenda mpaka 45 utaipata hiyo habari vizuri. Ndugu zangu, Yesu alikaa na hawa watu. Lakini Yohana sura ya 21, Yesu ameshakufa, amefufuka, wanafunzi wake wamerudi kuvua samaki, akaenda akawakuta huko huko wakiwa wanavua. Yesu alipowakuta huko, amewatengenezea breakfast, wamekula. Baada ya hapo akaanza kuzungumza, Petro, unanipenda? Lelelele, unanipenda? Wakamaliza hayo. Tusome mstari wa 18. Tutasoma mstari wa 18. 18 mpaka 23. Yesu akasema hivi, anamwambia Petro, akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Yesu alikuwa anamuonyesha kuna mauti inakujia, sio mauti nzuri sana. Na kuachia kanisa ndiyo, lakini kuna mauti mbaya inakufuatia. Hautakufa kifo kizuri. Na wasomi wa maandiko wanasema Petro alisulubiwa kama Yesu, lakini alikataa kukaa kama Yesu kwenye msalaba. Aliinamishwa kichwa chini, miguu juu. Alikufa kifo kibaya. Biblia inaendelea kusema, Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Hapo anazungumzwa Yohana. Basi Petro alipomwona Yohana akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Kwa lugha nyingine, Petro alikuwa anamwambia Yesu, okay, nitakufa kifo cha aina hiyo, lakini vipi kuhusu Yohana? Nadhani alikuwa anatamani, mbona nife peke yangu kifo kibaya? Yohana vipi? Na yeye angekufa kifo kibaya. Ukiangalia hao wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejaa tensions, walikuwa na vitu ndani yao, walikuwa na mambo ambayo sio mepesi sana. Yesu anajibu hapo chini, anamwambia Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe nifuate mimi. Wewe nifuate mimi tu, achana na mambo hayo ya kuanza kujilinganisha na wenzako. Wanafunzi wa Yesu walikuwa sio watu wa rahisi sana. Ndugu zangu nisikilizeni. Nimetafakari kitu hiki hapa. Licha ya kuwa alikuwa mpaka na wezi, wezi walikuwepo katikati ya kusanyiko lake. Mama Wandwi, mchungaji Eda Wandwi, mchungaji msaidizi kanisa hili, akasema siku moja ya kwamba Yuda alikuwa kwenye excom ya Yesu. Licha ya kuwa mpaka na mwizi katikati ya wale 12, Biblia haionyeshi popote kwamba Yesu aliwahi kumfuta mmoja wa wanafunzi akamuondoa akatafuta mwingine kumuongezea katika wale 12. Limenitafakarisha hilo sana, licha ya kuwa watu wagumu. Watu tuna matatizo, wewe mwenyewe una issues zako. Kwa hiyo usitutenge eti kwa sababu tuna matatizo. Wewe kubali kuchukuliana na sisi, halafu kusanyika. Nimewahi ulizwa na mtu ambaye ninampenda sana, aliniuliza hivi, kwa nini unaishi na yule mtu? Kwa sababu kwa mtazamo wake alikuwa anamuona ni mtu kidogo mgumu, na akawa anafikiri inabidi nitumie nguvu kubwa sana kuishi na yule mtu. Habari njema ni hii hapa, yule mtu alikuja kuwa wa baraka sana kwenye maisha yangu, alikuja kuwa wa baraka sana kwenye maisha yangu. Watu watakufaa, usijitenge na watu. Jambo la tatu na la mwisho ambalo nilitaka kulisema ni kwamba popote penye ushirika huwa kuna baraka. Ukiwa na ushirika na watu kuna baraka, kwenye kusanyiko kuna baraka. Mathayo sura ya 18 mstari wa 20, Biblia inasema hivi, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mahali ambapo yupo Bwana, mkikusanyika kwa ajili ya jina lake, huwa anakuwepo. Mahali alipo Bwana usitake kupakosa. Jitahidi sana na wewe uwepo hapo mahali. Kwa nini? Kuna baraka zako. Kuna baraka zako mahali hapo. Hapo mahali kuna baraka zako.
Na ukiangalia context hasa ya hiyo Mathayo 18:20, ukishuka tu mstari inayofuata hapo miwili, ndio Biblia inasema hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambia hata mara saba, bali hata saba mara 70. Context, muktadha wa huo mstari tuliotangulia kuusema ya kwamba walipo wawili au watatu, ni kwenye mazingira ambayo wakati mwingine kuna watu inabidi uwasamehe. Sio mazingira rahisi. Ndio maana nimemaliza kusema chukuliana na watu. Ili uweze kukusanyika itabidi uwe na kauwezo kakuchukuliana na watu. Biblia inatuambia hivi, ukienda sehemu kama hiyo ambayo kuna wengine inabidi uwachukulie, kama mmekusanyika kwa ajili ya ajenda ya kimungu, hamna ajenda mbaya, ninyi si majambazi, ninyi si kama wale waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli mkitaka kujitengenezea jina badala ya Mungu. Mkiwa mna ajenda ya kimungu, mpo kwa ajili ya jina lake, uwe na uhakika Bwana huwa anakuwa pamoja nanyi. Usikose sehemu kama hiyo, kuna baraka mahali hapo. Andiko langu la mwisho litakuwa ni ile Zaburi sura ya 133. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa lugha nyingine wanakuwa wana ushirika. Ukienda mstari wa 3 hasa ile B, Biblia inasema hivi, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Huko ambako unaweza ukakwepa, kwa sababu kuna mtu kidogo anakuirritate, kuna mtu humfurahii, kuna mtu alikukwaza. Huko ndiko Bwana ameamuru baraka. Usijitenge na watu. Mahali walipo watu na wewe ukajihudhurisha, mmekusanyika kwa ajili ya jina lake, Bwana huwa anaamuru baraka ziende mahali hapo. Na ndio maana kanisa la kwanza walipokaa pamoja, Biblia inasema Mungu akalizidisha kanisa siku kwa siku kwa wale waliokuwa wakiamini. Dada mmoja, nakumbuka mwaka fulani, mimi ni mchungaji wa vijana. Ilikuwa ni sikukuu ya vijana kesho yake, akawa hana sare, amekaa huko moyo, amevunjika moyo. Baadaye rafiki yake tu nadhani akajitolea kumpa kitenge ashone nguo kwa ajili ya siku hiyo, sare ya siku hiyo. Kwa hiyo akaenda kushonesha, amechukua ile nguo kwa fundi, mafundi nguo baadhi kidogo wasumbufu kidogo, baadhi sio wote. VCCT tuna mafundi wa nguo wazuri sana. Akamsumbua sana, akamshonea nguo imekaa ovyo ovyo. Kwa yuko na ile nguo. Sasa kwa sababu nilikuwa ninamlea kidogo, najua yuko delicate, nimempigia simu kwa sababu alikuwa ameniambia kesho siji kanisani kwa sababu sina sare na hivi na hivi. Ikabidi nimpigie simu baadaye, nikamuuliza kwa nini usije kanisani? Akaniambia nilikuwa sina sare, baadaye nimepewa kitenge na mtu, na hata hivyo fundi amekiharibu haribu tu, ninalingua hapa nalivaa najiona kama bibi, mimi kanisani kesho siji. Kwa hiyo nikaganga ganga moyo pale, na alikuwa na matatizo lukuki. Kesho yake hiyo hiyo ambayo ndio siku yenyewe ya hiyo sikukuu ya vijana, alikuwa anafukuzwa nyumba kwa sababu kodi imeisha, hana chakula, hana kazi, hana chochote. Long story short, kesho yake alikuja ibadani. Alivyokuja ibadani, tumemaliza ile ibada ya pili, akaja madhabahuni analia tu. Sasa mama mmoja, of course alikuwa analia kwa sababu anaona kama maisha yake hayaeleweki sana. Mama mmoja alikuwa ameshatoka nje ya ukumbi huu wa ibada, lakini wakati ibada inaendelea, alipomwangalia yule binti alisikia kitu fulani anasemeshwa. Kwa hiyo akarudi ndani kwenda kuangalia kama atamuona, ndio akamkuta yuko madhabahuni, akamsubiri akamaliza kuomba. Sasa sijui ni maombi au alikuwa analia tu. Alivyomaliza akamfuata akamwambia, binti yangu una tatizo gani? Kwa sababu nilisikia msukumo wa kimungu nikusaidie. Akatiririka matatizo yote, sina chakula, sina kazi, leo hii nikirudi nyumbani kuna uwezekano natupiwa vitu nje. Ndugu zangu, nifupishe hii story. Alipewa hela yote ya kodi, alipewa hela ya chakula, na akaambiwa hivi, siku yoyote ukiishiwa, kama utakuwa bado unatafuta kazi, njoo nitakusaidia. Wewe nipigie simu tu, tutatatua hilo tatizo. Angebaki nyumbani, labda angefanyia hayo maombi yake nyumbani, asingekutana na huyu mama. Ilibidi yule mama amuone ili Mungu aseme naye, huyo binti ana tatizo. Na ndipo Mungu akamtumia yule mama Kuwa baraka kwa yule binti. Usiache kukusanyika na wengine. Binti mwingine akanifuata akaniambia, mchungaji, sichumbiwi mimi na watu wa kanisani, kila anayenichumbia utasikia sijui ni nani nani huko, hawajaokoka, wengine wasumbufu. Sasa nitaka kuongea, lakini Roho Mtakatifu akanishika kidogo, nimwambie mimi nimeshaoa dada yangu. Sikumweleza maneno haya kwa sababu najua ningemuumiza. Nikamwambia sasa, sikiliza, wakati mwingine muujiza wako utakuwa pale ambapo huwa unajihudhurisha. Vijana wanakusanyika kila Jumanne, wewe haupo. Kule ambako unashinda, wale ndio watakao kufuata. Sasa tatizo ni hilo hapo, hawamjui Mungu. Na wewe ungetamani ujenge ndoa ya Kikristo ya kumpendeza Mungu. Ndugu zangu, itoshe tu kusema hivi, tukusanyike na wengine, na hasa kama tunakusanyika kwa ajili ya jina la Bwana. Bwana na akubariki katika jina la Yesu, amen. Baba, ninamuacha mtoto wako mikononi mwako, umbariki mtoto wako na mkabidhi kwako Yesu. Nenda ukamuonekanie anapoenda kushirikiana na wengine, akakutane na baraka yake. Kwa nini? Kwenye umoja na upamoja na mshikamano na ushirika, huko ndiko umeamuru baraka, na aende akakutane nazo katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, amen. Basi unaweza ukamtolea Mungu, kuna namba zinapita kwenye skrini yako, na tukutane tena siku ya kesho VCCT. Tutakuwepo pale hapa ukumbini, mahali pa ibada. Tutakuwa tukikutana kwa ajili ya kuomba hasa, lakini kujifunza maneno ya Mungu kwa kifupi. Ukawe na siku njema ya kupanuliwa na Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.